Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru majira na masaa haya Bwana. Neema yako Yesu wache ikatutoshe mahali hapa. Chochote nitakachozungumza Bwana, wacha kikapate kutoka kwako na tukaweze kupata Bwana kibali machoni pako.
Ndio Yesu.
Ninakushukuru Yesu, ninasema asante.
Asante Yesu.
Na ni kwako Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wacha tukaangalie mstari mmoja tu peke yake. Mmoja tu. Wagalatia 6 mlango ni wa Wagalatia 6 mstari ni wa 7. Haleluya. Wagalatia 6 mstari ni wa 7. Inasema, msidanganyike kwa kuwa Mungu hadhihakiwi. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakafanya nini? Haleluya. Elewa hili andiko vizuri sana. Apandacho mtu ndicho atakachovuna, sio apandapo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tenda wema kwa ndugu Jared, nisitarajie kuvuna wema kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nitavuna wema kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wengi, haswa wazazi wengi, wako na machungu rohoni mwao. Wengi waliweka matumaini sana, wakainvest sana kwa watoto. Wacha nisomeshe mtoto, mwingine akauza ng'ombe, mwingine shamba ili mtoto asome akuje kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka matumaini pale, yaani akapanda akitarajia kuwa yule mtoto atakuja kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sahau. Wewe ukitenda wema sahau. Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotenda wema kwa ndugu yako, wewe usingojee akutendee wema, kwa sababu siku utakayohitaji msaada kama huo, Mungu atainua mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe, akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwaminifu. Kuna mahali pia anasema, Paulo anasema tusichoke kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Maana tutavuna kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wakati tuzidi tu kutenda wema, lakini tunapotenda wema tusitarajie tutapata pale pale, hiyo tutoe, kwa sababu watu wengi siku hizi wamekuwa na yani imekuwa kama sasa nikishasaidia mtoto pengine wa ndugu yangu, natarajia na mimi ndugu yangu asaidie mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama siku nyingine baba yangu aliniambia yeye akiwa mkubwa alisomesha ndugu yake. Sasa saa nyingine nilikuwa naona wanazozana kule nyumbani, anamwambia oh, anatupa story, anamwambia mimi nilikuwa najinyima nasaidia ndugu yangu, yeye sasa amepata kazi hata aniangalie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa sijakutana na ile andiko, lakini nilipokutana na ile andiko nikamwambia, sasa wewe ulikuwa unasema huyo ndugu yako akusaidii, lakini sasa ona Mungu naye amenibariki. Pengine kama ni kasukari ulikuwa unahitaji, mimi mwenyewe natoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye alitenda wema, sasa Mungu anainua mwingine hapa, anakupatia kila ambacho ulipanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuzidi tu kutenda wema, maana tutavuna kabla tusipozimia. Pia kuna andiko kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi.